Shalom peuple de Dieu, c'est toujours votre personne, votre serviteur humble et évangéliste Michael Mbabazi Héritier. Je veux parler aux gens qui fréquentent souvent les boîtes de nuit. Muma boîte de nuit, munayua ba artiste, ba musicien sa biko wana composer chanson banaimba. Je donne l'exemple Fally, Wera, et qui aussi Bina Filet, Fabregas et les autres. Hakuna siku utona bale ba artiste mu boîte de nuit. En aucun jour utasikiaka anaingia mu boîte de nuit. Ule artiste bale abaingiake. Na kati yabo kuko benye abakunye pombe, banajidiscipline leur vie. Bina Filet, je suis pas fan de qui que ce soit. Problème ya boîte de nuit, c'est quoi? Boîte de nuit inakuwaka deja ni contact. Kuko boîte de nuit, kuko bar, kuko nganda na toilette, soko na stade, mchezo wa kabumbu. Ile ni mafasi zenye ni makontakte yenye contact directement ya majini, masirene. Niliongeaka juu ya Mami Wata, nikaongea juu ya Maimuna, nikaongea juu ya Shunani, nikaongea juu ya Jin Belzebul, nikaongea majini mingi. Sasa mimi nataongelea juu ya boîte de nuit. Jini gani souvent na frekantaka boîte de nuit? Ni Maimuna. Kuna bengine wanajipanga kile jina Maimuna, nilipanaka koze za Maimuna. Unajua ba artiste mingi wanekala pale tevi kwa na compose nyimbo zitapigiwa mu boîte, mais abo hawezi enda mu boîte. Pourquoi vous vous êtes envoûté par les boîtes? Mimi naongelea juu ya boîte de nuit. Kila mwenye anayo na frekantaka boîte de nuit, il mérite un salut, il mérite une délivrance ya mbinguni. Hii jini hapa njo banaitaka jini Maimuna. Nishaongelea Mami Wata. Hii jini hapa ni jini banaita Maimuna. Kazi ya Maimuna iko na kazi ya namuna gani? Ya kwanza ya Maimuna, anatumika na jini mwenye banaita Husna. Husna. Huyu jini Maimuna anakamata ashiki. Ashiki ni mwenye anakuwa na ashiki. C'est-à-dire kwa kazi ya Maimuna ni kukuwa natuchongea kwa shetani. Laisse-moi vous dire. Quand le diable alienda akize Mungu, alienda akize Job kwa Mungu, ni kwa juu ulimupatia. Le diable s'est transformé. Ule ni Maimuna mwenye alikuwaka deja alipana rapport akasema, donc kazi ya Maimuna ni kutushitaki kwa Mungu. Anakuwa na tushitaki, unafaa tu karere kadogo, anaenda chongea kule kuzimu kwa shetani. Kisha shetani wanakuandika ile kuandika ile fasi kwa wanakuandika njoo wanaandikaka wanaitaka ashiki. Kazi ya pili ya Maimuna njoo yenyewe mimi nataongelea hapa. Kila mtu wote mwanafrekantaka bar, nganda, boîte de nuit hakuwake na relation stable. Moi je vous assure. Kazi ya Maimuna ya pili ni mwenye anavunjaka mahusiano. Hapendake batu mbili banaelewana, iko pale juu ya kubriser ma relation. Njoo tenda jikutuko na bwana, kama bwanako anafrekantaka ma boîte de nuit. Munaweza lala bien, asubuhi najikuta tu munakorogana, munafia kwa kitu kaburebure. Hapendake batu bafikie kulengo. Na munaweza kuwa mko bachumba, mko ba fiancé. Munaelewana, munaelewana, munafika kundoa. Bien sûr, anabacha munafana mariage. Mais après tout une année, 2 mois, 3 mois, Maimuna shaingia kati. Muna divorce. Ma divorce mingi ziko causée par Maimuna. Ni Maimuna njo anaingiaka mu ma relation. Unaweza kuwa uko na mwenzako bien, munalala. Mulipanga bien usiku, me asubuhi munakorogana. Munaweza kuwa mko ulipata relation ya kazi, kesho unataipata, unatapata, unasikia mtu asha atakubrancher. Unashikuta ule mtu anakuambia kwa kitu tu kadogo, message ya incompréhension, munakorogana. Maimuna kazi yake ni kubriser ma relation. Kila wote mwanafrekantaka boîte hadurake mu relation, que ça soit amoureuse, que ça soit conjugale, que ça soit relation familiale, amicale, hawezi dire mu relation. Maimuna iko pale juu hapendake uhusiano ya batu mbili. Et vous savez, Mungu yeye anapendaka kwa watu mbili wanaelewana. Mais si tu commences à fréquenter les boîtes de nuit, je vous assure utakuwa tu hautaduraka mu relation. Maimuna anatembea sana kuma boîte de nuit.
Na njo maana ukaona jini Maimuna, bamingi wanashipangaka majina bo Baislamu mutanihurumia, hamujue pourquoi mnakamata majina. Sa nilisema Maimuna, Maimuna natumikaka na Husna, jini Husna. Ule jini Husna njo huyo hapa. Njo ule. Ule jini Husna kazi yake ni kuwa nasoma ma identité za watu. Unaweza kuwa ungali mtumbu déjà asha kusoma identité, ashajua huyu ni hivi, atakuwaka hivi, atakuwaka hivi, mena anakuharibisha. Or fasi Maimuna iko anatembea na Husna, banatembea pamoja. Sasa wewe mnafrekanta kama bar, boîte de nuit, je vous assure ile démon iko na wewe. Hautakuwaka stable, utakuwa wa maproblème sana. Inavunjaka ma relation na maproblème. Je vous déconseille. Raison pour laquelle le star, beaucoup de stars, biko pale jo composer tu manyimbo, baseme ah, hii nyimbo itapiga mbwate, itapiga bien mbwate, mais yeye hazienda mbwate. Hazi ingia. Anayua secret ya boîte de nuit. Je vous assure et je vous conjure, kama unayosha ingia mu boîte de nuit, anza toka mwa vile vitu sai, anza jiréconcilier na kuambia Mungu akusaidie, akutoshe mo ile démon, puisque ni démon yenye inaanziraka na inatiaka mtu amo kiu ya kutokutoka, ya kutokutoka. Utakuwa nikala tu pale ukapata kafra, ah, niende mu boîte de nuit, niende mu boîte, niende mu boîte, surtout les Nigériens et les Kinois, niende mu boîte, niende mu boîte. Maimuna anatumika mubaya. Maimuna akisha kubana, hata ufanye ndoa, hata upate relation ya maana, wewe ndio unakuwa kubriser ma relation, unakuwa problématique tous les jours. S'il vous plaît. Na nina bambia anatembea na jini banaita Husna. Huyu Husna ni wa kusoma identité. Anakukokotaka na kuamvute uende mubwate juu Maimuna kurécupérer. Donc anaweza kusoma identité, anasema ah, huyu relation ya huyu na huyu wakipatana bataribisha kitu mu monde de ténèbres. Ule ni Husna asha kusoma identité déjà, anapenda kurécupérer na kuenvoûter. Unaanza mambo ya boîte, mambo ya bar nganda. Oh, mimi napendaka nikunyie fasi kwa watu biko fasi ya lezi. Kwengine nilipasahau ni kuplage. Maimuna na Husna banaikalaka pale munjia. Donc unaposha logota hawa jini mbili pale zile fasi zote zenimesema, na hautajua kama ulibalogota, unasikia tu pa pamekubamba. Nisaidie, unianzikie kama unapenda délivrance. Iko mingi sana.